Mchezo wa mwisho takriban siku 4-5 zimepita. Furaha ya mechi iliyopita ndio mpaka imesababisha hali ambayo nakuona nayo hapa.
Ya furaha imekuwa kubwa, na maana msimu huu hata kama sio mnywaji pombe, sio mvutaji wa sigara, hivyo vitu unaweza ukavitumia msimu huu kutokana na burudani.
Ukiwa na maana gani?
Ya, nina maana kwamba mwaka huu tuna kikosi cha kujivunia kwenye mashindano, sio ligi kuu. Ligi kuu si ni mazoezi yetu ya kuelekea mechi zetu za kimataifa. Kama unaona ndugu zetu tumewaomba wamekuja ili tufanye nao mazoezi na wao, kwa sababu wanaenda kwenye hatua inayofuata. Wao wamecheza hatua ya mchujo, maana wamefungua panzia la ngao ya jamii ya mashindano ya Champions League na shirikisho.
Ukiwa na maana na nyie mnalitolea macho kombe la shirikisho, kombe ambalo linaonekana misimu miwili ya nyuma mlikuwa mnalidhihaki na kuliita kombe la watu walioshindwa.
Ya kwanza nitengue kauli ambaye amesema ile kombe la watu walioshindwa. Sasa hivi huyo mtu yupo kule kule bwawani.
Okay.
Yaani yeye ndo katoa hiyo kauli na huyo saizi yuko kwenye timu hiyo hiyo, lakini kule kaenda kalipamba akasema kwamba ile kombe lilikuwa linaitwa Abiola Cup wakati Simba anachukua mwaka 93. Kwa hiyo kashasahau maneno yake, kaenda kule anabadilisha maneno. Unajua siku zote unapozungumza kitu uweke na akiba baadaye. Hakujua kama ataenda kwenye hiyo timu, lakini mwisho wa picha ameenda kule, ameamua kutafuta maneno ya kuzungumza, lakini bado hayawezi kutrend kwenye mitandao. Ni maneno ya hovyo, mimi niyaseme, sababu yeye amesema kombe la Ruza, lakini mwisho wa siku kaenda kule kalipamba sana, ambaye timu yake ilicheza finali msimu mmoja uliopita nyuma. Kwa hiyo mimi niseme ni kombe kubwa, na ndio maana wameamua kuweka Champions League na shirikisho, na yote ni mashindano ambayo tunashiriki watu ambaye angalau at least tuko kule mbele, mtu alioshika nafasi ya pili na yule ambaye ameshika nafasi ya kwanza kwenye ligi yao ndio ambao wanaenda kushiriki haya mashindano. Kwa hiyo binafsi sio kombe la kulidharau, na msimu huu wakubwa wote 90% wamedondokea huko.
Ukiwa na maana kama wakubwa gani hao? Maana tunafahamu kombe la ligi ya mabingwa kuna Mamelodi, National Ahly, Esperance de Tunis ambao ndio wanaonekana ni vigogo mara zote kwenye soka la
Ya, nadhani unajua Zamalek yupo kwenye top 10, huyo sio mtu mdogo.
Wydad pia yuko kule.
Wydad pia yupo. Hao ni wakubwa, mtu ambaye yuko namba 3 barani Afrika huwezi kumtoa kwenye reli. Simba yuko nafasi ya 7. Sawa eh? Huyu Zamalek pia ni mkubwa kuliko sisi, maana ametupita kwenye renki, yuko juu pale. Kwa hiyo binafsi wakubwa wengi wapo, kwa huwezi kuliita ile kombe la watu walioshindwa. Na maana walioshindwa na kuaga ukitoka klabu bingwa unadondokea huku kuja kujiuliza. Lakini kwa mzee msimu uliopita wamefuta kile kipengele cha kulisiti, hakuna. Wa shirikisho watabaki shirikisho, wa Champions League watabaki Champions League. Kwa hiyo mashindano yote ni makubwa.
Matokeo nataka kufahamu matokeo yote ambayo yatatokea hapa yatapatikana hapa, mtayapata hapa siku ya leo dhidi ya Al Hilal. Yataleta maana yote kwenu nyie kuelekea katika mechi za kimataifa msimu huu?
Matokeo ya hapa kama tutakuwa tumeshinda, tutaendelea kuwa kwenye daraja lile lile la kuwa na kusema kwamba timu yetu inaendelea kutengamaa, na hata kama itatokea tumepoteza siku ya leo, sio sehemu ya kujilaumu, kwa sababu ni friend match, ni sehemu ambayo ya kuangalia kikosi chetu, wapi kwenye mapungufu tuweze kwenda kuyaboresha, na wapi tunaona sasa tuna umuhimu zaidi ya kwenda kuwekea mkazo. Kwa hiyo ni mashindano ya leo, kila mtu anaangalia kikosi chake kuelekea mechi zinazofuata za kimataifa mwezi wa 9, kwa sababu panzia limeshapita. Sasa hizi tunaenda sasa kwenye international game, Champions League na shirikisho, kwa sababu wakubwa wote wanacheza hatua hii.
Ulisubiri kwa namna gani kuweza kumshuhudia siku ya leo Ateba ambaye anasemekana huenda akawepo kwenye mchezo wa leo?
Nilimsubiri kwa hamu kwa muda mrefu, kwa sababu amekuja, tulitegemea tungempata kwenye mchezo uliopita wa ligi kuu, lakini kwa bahati mbaya bado hajakamilisha vibali vyake vya kufanya kazi hapa nchini. Kwa hiyo taratibu zimefuatiliwa, lakini kwenye friend match anacheza hata kama zikiwa tano, kwa sababu hizi haziangalii vibali, sababu sio mashindano rasmi. Ni sehemu tu ya kupiga mark time kuangalia wapi tunakoelekea. Kwa hiyo leo nadhani nitamuona ili tujue ubora wake. Naamini viongozi wetu hawajapepesa macho. Hili ni pendekezo la kocha moja kwa moja. Leteni Ateba ili afanye kazi na mimi hapa. Nadhani hata alivyofika unaona mazungumzo ya kocha na yule mchezaji. Na mazoezini tunamuona jinsi anavyofanya kazi. Naamini leo tutaona ubora wake, kwa sababu watu walimziaki Mukwala, lakini mwisho wa siku amefunga na ameitwa kwenye national team. Kwa hiyo ni mchezaji bora. Kwa hiyo na huyu pia tutamuona siku ya leo, naamini hawezi kuwa mchezaji wa kawaida. Si hatuokoti wachezaji.
Na kwa kina nani wanaokota wachezaji?
Si ndugu zetu wameokota wachezaji wengine mpaka sasa hawachezi. Hawajulikani kwa nini hawachezi na watacheza lini, wakati wameshamsajili mapema kabisa, lakini yupo tu anapiga mark time.
Nani huyo? Nani huyo?
Sichan BALEKE.
Lakini anaonekana akiwa anafanya mazoezi.
Mazoezi unafanya sawa, lakini je, unacheza ligi gani au mashindano gani unashiriki?
Ukiwa na maana BALEKE ameenda kupotea.
BALEKE ameenda kupotea kwa sababu BALEKE hao jamaa wamempola mchezaji wa watu, na tumeanza kuambia muda mrefu, rudisheni jiko la watu kule, kwa sababu wao wazee wametoa pesa pale kumchukua kule Libya. Rudisheni jiko la watu mapema kabla mjaletewa zahama nyingine, sababu saizi wana zahama ya milioni 216 kulipa kule FIFA. Kwa hiyo kabla hawajaletewa lungu lingine, wamrudishe huyu kijana kule Libya ili akaende kufanya kazi kwenye timu yake ambaye wamemchukua kupitia TP Mazembe. Nadhani hao washazoea kupola pola, lakini hao watu wa bwaga bwaga ndio wao wanao ambaye hawana maisha. Mtu kama Dube wametamba sana, wanasteka, wamempata Chama, wametamba sana kwenye mechi zao za matenganyasi. Lakini tumeona ligi imeanza upande wao kama walivyosema. Tumewaona hao wachezaji si lolote.
Mpata
Ushindi wamepata kisi lolote si chochote.
Kwa nini naonekana wamepata ushindi kwenye mchezo wa
Ushindi wa kawaida sana, na unaonekana ule ushindi ulipangwa wao na Kagera, kwa sababu kocha mechi inaisha anasema kwamba mimi kupata matokeo haya nimewini. Na maana ukimsikia kocha anasema hivyo, aliingia kwa game plan ya kufungwa tu. Kuna kocha duniani anasema mimi naenda kufungwa. Yaani yule unaonekana uwezo wake ni wa kawaida.
Kitu gani hasa ambacho kinakuaminisha wewe benchi ushindi ule ulipangwa?
Ushindi ule ulipanga kwa kauli ya kocha.
Kimpira tuliona
Kauli ya kocha inaonekana aliingia sio kushindana, aliingia kupeleka shingo kuchinjwa. Huwezi kusema nimewini. Unaposema umewini manake matokeo uliyoyapata sio uliyotarajia. Ulitarajia kupigwa goli 10 au 15, ndio ukaenda kufungwa zile goli 2. Lakini naamini kabisa wao kama wao sasa hizi ligi imeanza kwa upande wao, maana walisema ligi haijaanza sababu hata mapungufu ya kibinadamu yalikuwa hajaanza. Kisa hivi utaanza kuyasikia. Au ile mizunguko miwili uliyasikia mapungufu ya kibinadamu ya waamuzi. Sasa ndio rasmi yanaenda kutokea sasa hizi kwa sababu ligi ndio imeanza kwa upande wao.
Sasa, mbona kama mnaanza kukata tamaa mapema?
Sisi hatuwezi kukata tamaa.
Ukiwa na maana hiyo, ina maana wana nafasi tena ya kuchukua ubingwa.
Nafasi ya kuchukua ubingwa msimu huu ni 25%. Pamoja tunajua kuna mipango wametumia ya kudhamini vilabu 7, lakini bado nafasi ya kuchukua ubingwa msimu huu ni ndogo. Tumejipanga, tumeziba njia zao zote ambazo walikuwa wanazitumia wao. Tuna mabomba yalikuwa mabovu, tumefunga koki mpya.
Lakini katika vilabu ambavyo unasema vimedhaminiwa, Simba haipo, lakini mkikutana nao wanaonekana kuwaonea katika msimu kadhaa.
Au Bwagabwaga FC wanatuonea sisi. Wanatuonea sisi, kulikuwa na maduka yao, yale maduka.
Ngao ya jamii pia maduka yalikuwepo pale.
Hapana, ngao ya jamii sisi tumetoka pre-season. Yaani kule jeshini. Msimu huu na wasiwasi gari isingie uwanjani. Ile ni ngao ya jamii. Tunaenda kwenye international game. Utatuona hiyo mwezi wa 10 tunawafanya nini? Hatuwezi kuwaacha.
Bwana kushukuru
Asante sana, tukutane baada ya game.
kwa unyama.